Kama Ayubu, nitasimama imara, nitasimama. Ayubu alikuwa mwenye haki, mwenye utajiri na familia, lakini majaribu yalikuja, kila kitu kilichukuliwa, watoto wake, mali yake, afya yake pia, lakini hakuacha imani yake. Alisema, Bwana alitoa, Bwana amechukua. Hata katika uchungu, hata katika maumivu, alisimama imara akimwamini Mungu. Kama Ayubu, nitasimama imara, nitasimama. Hata majaribu yakija, sitamwacha Mungu wangu, ninajua mwisho wake, ninajua ahadi zake. Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo. Marafiki wake walimshutumu, mke wake alisema mlaani Mungu, lakini Ayubu hakukubali. Alisema hata akiniua nitamtumaini. Alipitia masaa makali, alipitia usiku wa giza, lakini alijua kwamba Mungu alikuwa bado kwenye kiti cha enzi.
Kama Ayubu,
nitasimama imara, Hata majaribu yakija, sitamwacha Mungu wangu, Ninajua mwisho wake, ninajua ahadi zake.
nitasimama. Yakija, sitamwacha.
Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo. Ayubu alikuwa mwenye haki, mwenye utajiri na familia, lakini majaribu yalikuja, kila kitu kilichukuliwa, watoto wake, mali yake, afya yake pia, lakini hakuacha imani yake. Alisema Bwana alitoa, Bwana amechukua. Ayubu, nitasimama imara, Hata majaribu yakija, sitamwacha Mungu wangu, Ninajua mwisho wake, ninajua ahadi zake.
Kama Ayubu, nitasimama. Yakija, sitamwacha.
Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo. Marafiki wake walimshutumu, mke wake alisema mlaani Mungu, lakini Ayubu hakukubali. Alisema hata akiniua nitamtumaini. Alipitia masaa makali, alipitia usiku wa giza, lakini alijua kwamba Mungu alikuwa bado kwenye kiti cha enzi. Mwishoni, Mungu akamrudishia, maradufu ya yote aliyoyapoteza, familia mpya, mali zaidi, miaka ya baraka, kwa sababu alisimama katika imani yake.
Mwishoni, akamrudishia maradufu aliyoyapoteza, Haleluya.
Historia ya Ayubu.
Haleluya.
Mungu ni mwaminifu. Baada ya majaribu yangu nitafurahi zaidi. Testimony Sabsha, nimepitia majaribu
kama Ayubu,
nimepoteza vitu lakini sijapoteza Mungu. Watu wamenishutumu kama marafiki za Ayubu, lakini ninaendelea kusimama. Ninajua mwisho wa hadithi yangu. Mungu atanitoa, Mungu ataniinua, Mungu atanirejesha zaidi kuliko hapo mwanzo. Yeah. Ninasema kama Ayubu, ninajua mkombozi wangu yu hai. Mwishoni atasimama juu ya dunia, hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa. Nitamwona Mungu. Imani yangu haitayumba yumba, tumaini langu halitapotea, kwa maana Mungu wangu ni mwaminifu mpaka mwisho. Kama Ayubu nitasimama imara. Mungu ni mwaminifu milele na milele. Amen, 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 amen.
Kama Ayubu, Simama na nitasimama. Ayubu alikuwa mwenye haki, mwenye utajiri na familia, lakini majaribu yalikuja, kila kitu kilichukuliwa, watoto wake, mali yake, afya yake pia, lakini hakuiacha imani yake. Alisema, Bwana alitoa, Bwana amechukua. Hata katika uchungu, hata katika maumivu, alisimama imara akimwamini Mungu.
Kama Ayubu, nitasimama imara, hata majaribu yakija, sitamuacha Mungu wangu, Najua mwisho wake, ninajua ahadi zake.
Kama Ayubu, nitasimama yakija, sitamwacha. Yeah. Yeah.
Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo.
Marafiki wake walimshutumu, mke wake alisema mlani Mungu, lakini Ayubu hakukubali. Alisema hata akiniua nitamtumaini. Alipitia masaa makali, alipitia usiku wa giza, lakini alijua kwamba Mungu alikuwa bado kwenye kiti cha enzi.
Kama Ayubu, kama Ayubu, nitasimama imara, hata majaribu yakija, sitamuacha Mungu wangu, Ninajua mwisho wake, ninajua ahadi zake.
Kama Ayubu, nitasimama yakija, Sitamwacha.
Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo.
Ayubu alikuwa mwenye haki, mwenye utajiri na familia, lakini majaribu yalikuja, kila kitu kilichukuliwa, watoto wake, mali yake, afya yake pia, lakini hakuiacha imani yake. Alisema, Bwana alitoa, Bwana amechukua.
Kama Ayubu, kama Ayubu, nitasimama imara, hata majaribu yakija, sitamuacha Mungu wangu, Ninajua mwisho wake, ninajua ahadi zake.
Kama Ayubu, nitasimama yakija, sitamwacha.
Baada ya majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo.
Marafiki wake walimshutumu, mke wake alisema mlani Mungu, lakini Ayubu hakukubali. Alisema
hata akiniua nitamtumaini.
Alipitia masaa makali, alipitia usiku wa giza, lakini alijua kwamba Mungu alikuwa bado kwenye kiti cha enzi. Mwishoni, mwishoni, Mungu akamrudishia maradufu ya yote aliyoyapoteza, familia mpya, mali zaidi, miaka ya baraka, kwa sababu alisimama katika imani yake.
Haleluya, Haleluya.
Historia ya Ayubu. Mungu ni mwaminifu.
Baada ya majaribu yangu
nitafurahi zaidi. Testimony session. Nimepitia majaribu nimepoteza vitu lakini sijapoteza Mungu.
kama Ayubu,
Watu wamenishutumu kama marafiki za Ayubu, lakini ninaendelea kusimama. Ninajua mwisho wa hadithi yangu. Mungu atanitoa, Mungu ataniinua, Mungu atanirejesha zaidi kuliko hapo mwanzo.
Ninasema kama Ayubu,
Ninajua mkombozi wangu yu hai,
mwishoni atasimama juu ya dunia.
Hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa, nitamwona Mungu. Imani yangu haitayumba yumba, tumaini langu halitapotea, kwa maana Mungu wangu ni mwaminifu mpaka mwisho.
Kama Ayubu, hata nikipitia majaribu makubwa,
Nitasimama nitasimama, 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 mwaminifu zaidi kuliko mwanzo, zaidi, zaidi, zaidi.
Ayubu, mwaminifu, daima
Ninaamini kabisa
Nitasimama imara, hata majaribu yakija, sitamwacha Mungu wangu.
imara kama baba, makubwa kiasi gani, Kamwe, kamwe.
Ninajua mwisho wake, ahadi zake.
Ninajua ahadi Baada ya majaribu,
Majaribu atanitoa zaidi kuliko mwanzo.
Familia yangu Itarejeshwa, afya yangu itarejeshwa, utajiri wangu utarejeshwa, furaha yangu itarejeshwa maradufu, maradufu. Mungu wa Ayubu ni Mungu wangu, atanitoa, atanibariki zaidi kuliko nilivyokuwa.
Kama Ayubu nitasimama imara.
Ni mwaminifu milele na milele. Amen. Amen. Amen.
Kama Danieli, kama Danieli, nitaomba bila kuogopa, nitaomba. Danieli alikuwa katika Babeli, mbali na nchi yake, lakini hakusahau Mungu wake. Aliomba mara tatu kwa siku. Mfalme alitoa amri, mtu yeyote anayeomba Mungu atatupwa tundu la simba, lakini Danieli hakubadilika. Alifungua dirisha, akapiga magoti, akaomba Mungu wake kama kawaida ya kama Danieli, kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, bila kuogopa kamwe. Hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Walimtupa Danieli katika tundu la simba. Mfalme alihuzunika sana, lakini amri haikuweza kubadilishwa. Usiku kucha Danieli aliomba, simba hawakumdhuru. Asubuhi mfalme akakimbia. Je, Mungu wako amekuokoa? Kama Danieli, kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, bila kuogopa kamwe. Hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Danieli alikuwa katika Babeli, mbali na nchi yake, lakini hakusahau Mungu wake. Aliomba mara tatu kwa siku. Mfalme alitoa amri, mtu yeyote anayeomba Mungu atatupwa tundu la simba, lakini Danieli hakubadilika. Kama Danieli, kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, bila kuogopa kamwe. Hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Walimtupa Danieli katika tundu la simba. Mfalme alihuzunika sana, lakini amri haikuweza kubadilishwa. Usiku kucha Danieli aliomba, simba hawakumdhuru. Asubuhi mfalme akakimbia. Je, Mungu wako amekuokoa? Kama Danieli, kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, bila kuogopa kamwe. Hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Malaika, malaika wa Mungu walifunga midomo ya simba. Danieli hakudhuriwa kamwe, kwa sababu aliamini Mungu wake. Mungu analinda wale wanaomwamini, hata katika hatari, hata katika simba. Haleluya, Mungu wa Danieli, haleluya, anaweza kuokoa. Haleluya, sitaogopa, nitaomba daima. Kama Danieli sitaacha kuomba, hata wakinikataza, hata wakinitishia. Sala yangu si kwa watu, ni kwa Mungu wangu. Sitabadilika kwa sababu ya vitisho. Nitaomba, nitaomba daima bila kuogopa, bila kuogopa. Mungu wangu analinda. Nitasimama, nitasimama imara kama Danieli. Nitaomba bila kuogopa.
Mungu analinda milele na milele. Amen. Amen.
Yeah. Ah, kama Danieli nitaomba bila kuogopa, nitaomba. Danieli alikuwa katika Babeli, mbali na nchi yake, lakini hakusahau Mungu wake. Aliomba mara tatu kwa siku. Mfalme alitoa amri, mtu yeyote anayeomba Mungu atatupwa tundu la simba. Lakini Danieli hakubadilika. Alifungua dirisha, akapiga magoti, akamwomba Mungu wake kama kawaida. Kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Walimtupa Danieli katika tundu la simba. Mfalme alihuzunika sana, lakini amri haikuweza kubadilishwa. Usiku kucha Danieli aliomba, simba hawakumdhuru. Asubuhi mfalme akakimbia. Je, Mungu wako amekuokoa? Kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Yeah. Danieli alikuwa katika Babeli, mbali na nchi yake, lakini hakusahau Mungu wake. Aliomba mara tatu kwa siku. Mfalme alitoa amri, mtu yeyote anayeomba Mungu atatupwa tundu la simba. Lakini Danieli hakubadilika. Kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Walimtupa Danieli katika tundu la simba. Mfalme alihuzunika sana, lakini amri haikuweza kubadilishwa. Usiku kucha Danieli aliomba, simba hawakumdhuru. Asubuhi mfalme akakimbia. Je, Mungu wako amekuokoa? Kama Danieli mwaminifu, nitaomba bila kuogopa, hata wakinikataza, sitaacha kumwabudu Mungu wangu. Nitapiga magoti, nitainua mikono, nitamwabudu hata tukiwe tundu la simba. Malaika wa Mungu walifunga midomo ya simba. Danieli hakudhuriwa kamwe, kwa sababu aliamini Mungu wake. Mungu analinda wale wanaomwamini, hata katika hatari, hata katika simba. Haleluya, Mungu wa Danieli, haleluya, anaweza kuokoa. Haleluya, sitaogopa, nitaomba daima. Testimony such kama Danieli, sitaacha kuomba, hata wakinikataza, hata wakinitishia. Sala yangu si kwa watu, ni kwa Mungu wangu. Sitabadilika kwa sababu ya vitisho. Nitaomba daima bila kuogopa, bila kuogopa. Mungu wangu analinda, nitasimama, nitasimama imara. Kama Danieli, nitaomba bila kuogopa. Mungu analinda milele na milele. Amen.
Kama vijana watatu,
Vijana watatu,
hatutasujudu sanamu.
Hatutasujudu kamwe.
Mfalme Nebukadreza alijenga sanamu ya dhahabu mita 30 urefu, akaagiza watu wote waisujudi. Lakini vijana watatu wa Kiebrania, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikataa kusujudu. Wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Hata asipotuokoa bado hatutasujudu. Mungu wetu ndiye pekee tunayemwabudu.
Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakitupa motoni, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Motoni mkali, Anaweza kuokoa,
Tutasimama kwa ukweli
hata tukife. Mungu pekee anastahili
ibada yetu. Mfalme akawasiliza moto mara saba zaidi, akawatupa vijana watatu
katika tanuru la moto.
Lakini mfalme alishangaa, aliwaona wanne motoni.
Wanne alikuwa kama mwana wa Mungu, wakitembea salama.
Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakitupa motoni,
Motoni mkali,
Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Anaweza kuokoa,
Tutasimama kwa ukweli
hata tukife.
Mungu pekee anastahili Mfalme Nebukadreza alijenga sanamu ya dhahabu mita 30 urefu, akaagiza watu wote waisujudi.
ibada yetu.
Lakini vijana watatu wa Kiebrania, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikataa kusujudu. Wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakituta motoni, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Motoni mkali, Anaweza kuokoa,
Tutasimama kwa ukweli
hata tukife. Mungu pekee anastahili ibada yetu.
Mfalme akawasiliza moto mara saba zaidi, akawatupa vijana watatu katika tanuru la moto. Lakini mfalme alishangaa, aliwaona wanne motoni.
Wanne alikuwa kama mwana wa Mungu,
wakitembea salama. Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakituta motoni, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Motoni mkali, Anaweza kuokoa,
Tutasimama kwa ukweli
hata tukife.
Mungu pekee anastahili
ibada yetu.
Motoni
Walikuwa motoni, hawakuungua.
lakini Mwana wa Mungu
alikuwa pamoja nao.
Waliokoka,
Waliokoka salama.
Nywele zao hazikuungua, nguo zao hazikuungua, harufu ya moto haikuwako. Mungu, Mungu wa vijana watatu,
Haleluya, haleluya,
anaweza kuokoa motoni.
Haleluya.
Hatutasujudu sanamu, Mungu pekee anastahili.
Tutasimama kwa ukweli hata tukiingia motoni. Mungu atatuokoa, hata asipotuokoa bado tutamwabudu, kwa sababu yeye pekee ndiye Mungu wa kweli. Hatutasujudu.
Hatutasujudu, tunamsujudu yeye yu pamoja, Tunaokolewa.
Mungu pekee motoni, tunaokoka. Kama vijana watatu, hatutasujudu sanamu. Mungu pekee anastahili milele na milele. Amen.
Yeah.
Mm.
Kama vijana watatu,
Vijana watatu,
hatutasujudu sanamu.
Hatutasujudu.
Mfalme Nebukadreza alijenga sanamu ya dhahabu mita 30 urefu, akaagiza watu wote waisujudie.
Lakini vijana watatu wa Kiebrania, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikataa kusujudu, wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Hata asipotuokoa bado hatutasujudu. Mungu wetu ndiye pekee tunayemwabudu. Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakitupa motoni,
Motoni mkali,
Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Anaweza kuokoa.
Tutasimama kwa ukweli,
Hata tukife.
Mungu pekee anastahili ibada yetu. Mfalme akawasiliza moto mara saba zaidi, akawatupa vijana watatu katika tanuru la moto.
Lakini mfalme alishangaa, aliwaona wanne motoni.
Wanne alikuwa kama mwana wa Mungu, wakitembea salama kama vijana watatu.
Shadraki, Meshaki, Abednego,
Hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakitupa motoni,
Motoni mkali,
Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Anaweza kuokoa.
Tutasimama kwa ukweli,
Hata tukife.
Mungu pekee anastahili ibada yetu. Mfalme Nebukadreza alijenga sanamu ya dhahabu mita 30 urefu, akaagiza watu wote waisujudie.
Lakini vijana watatu wa Kiebrania, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikataa kusujudu, wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Kama vijana watatu,
Shadraki, Meshaki, Abednego,
hatutasujudu sanamu,
hatutasujudu kamwe.
Hata wakitupa motoni,
Motoni mkali,
Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Anaweza kuokoa.
Tutasimama kwa ukweli,
Hata tukife.
Mungu pekee anastahili ibada yetu. Motoni,
Walikuwa motoni, hawakuungua.
lakini Mwana wa Mungu
alikuwa pamoja nao.
Waliokoka salama.
Nywele zao hazikuungua, nguo zao hazikuungua, harufu ya moto haikuwako.
Mungu alikuwa pamoja nao.
Haleluya,
Mungu wa vijana watatu
haleluya,
anaweza kuokoa motoni.
Haleluya.
Hatutasujudu sanamu. Mungu pekee anastahili testimony.
Kama vijana watatu,
Tutasimama kwa ukweli,
hata tukiingia motoni,
Mungu atatuokoa.
Hata asipotuokoa bado tutamwabudu, kwa sababu yeye pekee ndiye Mungu wa kweli.
Hatutasujudu, Mungu pekee motoni naokolewa.
Hatutasujudu, tunamsujudu yeye yu pamoja
Kama vijana watatu,
Hatutasujudu sanamu.
Mungu pekee anastahili, ndiye na milele.
Vijana watatu, hatutasujudu sanamu.
Mungu pekee anastahili.
Milele na milele.
Amen. Amen.
Kama Paulo na Sila. Oh. Tutaimba gerezani, tutaimba. Paulo na Sila walipiga kwa kupigwa sana, wakatupwa gerezani, miguu yao ikawekwa katika pingu. Lakini usiku wa manane wakawa wanaomba na kuimba. Wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza nyimbo za sifa. Katika giza la gereza, katika maumivu ya mwili, wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu kama Paulo na Sila. Paulo na Sila. Tutaimba gerezani, tutaimba gerezani, hata tukiwa na maumivu na maumivu makubwa, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa. Katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Ghafla kulikuwa na tetemeko, misingi ya gereza ikatetemeka, milango yote ikafunguka, minyororo ya kila mtu ikaanguka. Mlinzi wa gereza alitaka kujiua, akidhani wafungwa wamekimbia, lakini Paulo akasema kwa sauti, usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba hata gereza, hata tukiwa na maumivu na maumivu makubwa, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa. Katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Paulo na Sila walipiga kwa kupigwa sana, wakatupwa gerezani, miguu yao ikawekwa katika pingu. Lakini usiku wa manane wakawa wanaomba na kuimba. Wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza nyimbo za sifa. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba hata gereza, hata tukiwa na maumivu na maumivu makubwa, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa. Katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Ghafla kulikuwa na tetemeko, misingi ya gereza ikatetemeka, milango yote ikafunguka, minyororo ya kila mtu ikaanguka. Mlinzi wa gereza alitaka kujiua, akidhani wafungwa wamekimbia, lakini Paulo akasema kwa sauti, usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba hata gereza, hata tukiwa na maumivu na maumivu makubwa, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa. Katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Mlinzi akauliza, je, nifanye nini? Nifanye nini nipate kuokoka? Nipate kuokoka. Wakasema, amini Bwana Yesu, amini Yesu. Nyimbo za sifa zilivunja pingu, nyimbo za sifa zilifungua milango. Haleluya, tuimbe katika majaribu. Haleluya, sifa ni silaha yetu. Haleluya, Mungu anasikia, atazivunja pingu. Oh. Testimony session. Kama Paulo na Sila, nitaimba katika shida, yeah, sitalia tu, nitamsifu Mungu. Sifa yangu itavunja pingu, sifa yangu itafungua milango. Mungu anasikia nyimbo za sifa. Paulo na Sila, tutaimba, tutaimba hata gereza. Sifa, sifa ni silaha, zinavunja pingu. Yeah, kama Paulo na Sila, tutaimbaje gerezani? Sifa zinavunja pingu.
Amen. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba gerezani. Paulo na Sila walipiga kwa kupigwa sana, wakatupwa gerezani, miguu yao ikawekwa katika pingu. Lakini usiku wa manane wakawa wanaomba na kuimba. Wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza nyimbo za sifa katika giza la gereza, katika maumivu ya mwili wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba tukiwa na maumivu, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Ghafla kulikuwa na tetemeko, misingi ya gereza ikatetemeka, milango yote ikafunguka, minyororo ya kila mtu ikaanguka. Mlinzi wa gereza alitaka kujiua, akidhani wafungwa wamekimbia, lakini Paulo akasema kwa sauti, usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, tutaimba hata tukiwa na maumivu, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Paulo na Sila walipiga kwa kupigwa sana, wakatupwa gerezani, miguu yao ikawekwa katika pingu. Lakini usiku wa manane wakawa wanaomba na kuimba. Wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza nyimbo za Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, hata tukiwa na maumivu, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Ghafla kulikuwa na tetemeko, misingi ya gereza ikatetemeka, milango yote ikafunguka, minyororo ya kila mtu ikaanguka. Mlinzi wa gereza alitaka kujiua, akidhani wafungwa wamekimbia, lakini Paulo akasema kwa sauti, usijidhuru, sisi sote tuko hapa. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, hata tukiwa na maumivu, tutamsifu Mungu wetu, tutamsifu nyimbo za sifa, nyimbo za sifa katika majaribu ni silaha yetu ya kushinda. Yeah. Mlinzi akauliza, je, nifanye nini? Nifanye nini nipate kuokoka? Wakasema, amini Bwana Yesu, amini Yesu. Nyimbo za sifa zilivunja pingu, nyimbo za sifa zilifungua milango. Haleluya, tuimbe katika majaribu. Haleluya, sifa ni silaha yetu. Haleluya, Mungu anasikia, atazivunja pingu. Tesivovo taimba katika shida, sitalia tu, nitamsifu Mungu. Sifa yangu itavunja pingu, sifa yangu itafungua milango. Mungu anasikia nyimbo za sifa. Tutaimba, tutaimba gerezani, hata gerezani, sifa, sifa zinavunja pingu. Tutaimba gerezani, hata gerezani, sifa, sifa ni silaha zinavunja pingu. Kama Paulo na Sila, Paulo na Sila, tutaimba gerezani, sifa zinavunja pingu milele na milele. Amen. Amen.
Kama Petro, nitageuka na kurudi. Petro aliahidi Yesu, hata wakikukamata kamwe mimi sitakuacha. Lakini Yesu alijua ukweli. Usiku ule Yesu alipokamatwa, Petro alimfuata kwa mbali, moyo wake ukijaa hofu. Watu walimuuliza, wewe ni mmoja wao? Mara tatu akakana, simjui mtu huyo. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, yeye atanisamehe, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini ninatoba hata Yesu ananirudisha. Nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, kabla jogoo hajaita utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia sana, moyo wake ukivunjika kwa kusikitika kwa dhambi yake. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa yeye, nikimshinda yeye atanisamehe, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini ninatoba hata Yesu ananirudisha. Nina kazi ya kufanya. Petro aliahidi Yesu, hata wakikukamata kamwe mimi sitakuacha. Lakini Yesu alijua ukweli. Usiku ule Yesu alipokamatwa, Petro alimfuata kwa mbali, moyo wake ukijaa hofu. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, nikimshinda yeye atanisamehe, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini ninatoba hata Yesu ananirudisha. Nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, kabla jogoo hajaita utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia sana, moyo wake ukivunjika kwa kusikitika kwa dhambi yake. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa yeye, nikimshinda yeye atanisamehe, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini ninatoba hata Yesu ananirudisha. Nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Yesu alimwita. Petro alikumbuka na alipenda. Mara tatu akamuuliza, walisha kondoo wangu, walisha kondoo. Yesu hakumlaumu, Yesu alimrudisha. Yesu alimpa kazi kujenga kanisa. Haleluya! Mungu ana nafasi ya pili. Haleluya. Anasamehe dhambi, anarudisha wale walioanguka. Tena tunaweza kutumika. Testimony success. Lakini ninageuka, ninatoba msamaha. Yesu ananisamehe, Yesu ananirudisha, Yesu ananipa kazi, nina kusudi tena. Nitageuka, nitageuka kwake, atasamehe, atasamehe dhambi, atanirudisha, atanirudisha, nitahudumia tena. Kama Petro nitageuka na kurudi. Mungu anasamehe dhambi milele na milele. Amen. Amen.
Kama Petro nitageuka na kurudi.
Nitageuka. Petro aliahidi Yesu, hata wakikukamata kamwe mimi sitakuacha. Lakini Yesu alijua ukweli. Usiku ule Yesu alipokamatwa, Petro alimfuata kwa mbali, moyo wake ukijaa hofu. Watu walimuuliza, wewe ni mmoja wao? Mara tatu akakana, simjui mtu huyo. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, yeah, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini nina toba hata Yesu ananirudisha, nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, kabla jogoo hajaita, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia sana, moyo wake ukivunjika kwa kusikitika kwa dhambi yake. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, yeah, atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini nina toba hata Yesu ananirudisha, nina kazi ya kufanya. Petro aliahidi Yesu, hata wakikukamata kamwe mimi sitakuacha. Lakini Yesu alijua ukweli. Usiku ule Yesu alipokamatwa, Petro alimfuata kwa mbali, moyo wake ukijaa hofu. Kama Petro alianguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, yeye atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini nina toba hata Yesu ananirudisha, nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, kabla jogoo hajaita, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia sana, moyo wake ukivunjika kwa kusikitika kwa dhambi yake. Kama Petro aliyeanguka, lakini akageuka tena. Hata nikimshindwa Yesu, yeye atanisamehe. Mara tatu nilikana, lakini nina toba hata Yesu ananirudisha, nina kazi ya kufanya. Jogoo alipoliwa, Petro alikumbuka maneno ya Yesu, kabla jogoo hajaita, utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia sana, moyo wake ukivunjika kwa kusikitika kwa dhambi yake. Kama Petro alimwita Petro, unanipenda, unanipenda mara tatu. Akamuuliza, walisha kondoo? Yesu hakumlaumu, Yesu alimrudisha. Yesu alimpa kazi kujenga kanisa. Haleluya, Mungu wa nafasi ya pili. Haleluya, anasamehe dhambi. Haleluya, anarudisha wale walioanguka. Tena tunaweza kutumika. Testimony chesha kama Petro, nimemshinda Yesu, lakini ninageuka, ninatomba msamaha. Yesu ananirudisha, Yesu ananirudisha, Yesu ananirudisha, Yesu ananipa kazi, nina kusudi tena. Nitageuka, nitageuka kwake, atasamehe dhambi, atanirudisha, atanirudisha, nitahudumia tena kama Petro, nitageuka na kurudi. Mungu anasamehe dhambi milele na milele. Amen.
Kama Yesu, kama Yesu,
Kama Yesu,
Simama mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Yesu alipitia majaribu makubwa kuliko yeyote aliyewahi kuishi. Alipigwa, kuteswa, kuaibisha, lakini hakuacha kusema ukweli. Alikuwa na nafasi ya kuacha, aliweza kushuka msalabani, lakini alichagua kumaliza kazi aliyotumwa kufanya.
Baba, sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Hata katika maumivu alitekeleza mpango wa Mungu.
Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho hata majaribu ya kiza, nitamaliza kazi yangu, sitaacha katikati,
Weke ya kiza mengi, kazi ya Mungu sitakimbia,
nitasimama mpaka
kusema imekwisha.
Msalabani Yesu alisema imekwisha, kazi imekamilika. Hakuacha katikati, alimaliza kabisa. Siku ya tatu alifufuka, akionyesha kuwa alishinda dhambi, kifo na shetani, kila kitu kimeshindwa. Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho weke, hata majaribu ya kiza, nitamaliza kazi yangu, sitaacha katikati,
Ya kiza mengi, kazi ya Mungu sitakimbia,
nitasimama mpaka kusema
imekwisha. Yesu alipitia majaribu makubwa kuliko yeyote aliyewahi kuishi. Alipigwa, kuteswa, kuaibisha, lakini hakuacha kusema ukweli.
Alikuwa na nafasi ya kuacha, aliweza kushuka msalabani, lakini alichagua kumaliza kazi aliyotumwa kufanya.
Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho uweke,
Hata majaribu ya kiza, nitamaliza kazi yangu, sitaacha katikati,
ya kiza mengi, kazi ya Mungu sitakimbia, nitasimama mpaka kusema imekwisha.
Msalabani Yesu alisema imekwisha, kazi imekamilika. Hakuacha katikati, alimaliza kabisa. Siku ya tatu alifufuka, akionyesha kuwa alishinda dhambi, kifo na shetani, kila kitu kimeshindwa. Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho weke, hata majaribu ya kiza, nitamaliza kazi yangu, sitaacha katikati,
Ya kiza mengi, kazi ya Mungu sitakimbia,
nitasimama mpaka kusema
imekwisha.
Imekwisha, imekamilika, nami nitasema
Yesu kazi imekamilika, nitasema siku moja, Nimefanya kazi yangu.
imekwisha. Tutapitia majaribu kama Ayubu, Danieli, vijana watatu, Paulo, Petro na wengine wote, lakini tutasimama. Haleluya, kama Yesu, haleluya, mpaka mwisho, haleluya, tutamaliza kazi ya Mungu. Yeah.
Tunaimba kuhusu washahidi walioshikilia mpaka mwisho. Ayubu katika majaribu, Danieli katika tundu la simba, vijana watatu motoni, Paulo na Sila gerezani, Petro aliyegeuka na Yesu aliyemaliza kazi.
Kama Ayubu tutasimama,
Kama Danieli tutaomba,
kama vijana watatu hatutasujudu,
kama Paulo na Sila tutaimba,
kama Petro tutageuka,
kama Yesu tutamaliza.
Milele na milele tutashikilia mpaka mwisho.
Tutasimama, tutamaliza, tutasema milele, amen.
Kama Yesu, imekwisha, milele Kama Yesu,
Nitasimama mpaka mwisho.
Nitamaliza kazi yangu milele na milele. Amen. Kama Yesu,
Kama Yesu, kama Yesu, nitasimama mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Yesu alipitia majaribu makubwa Kuliko yeyote aliyewahi kuishi. Alipigwa, kuteswa, kuaibisha, lakini hakuacha kusema ukweli. Alikuwa na nafasi ya kuacha, aliweza kushuka msalabani, lakini alichagua kumaliza kazi aliyotumwa kufanya.
Baba, sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Hata katika maumivu alitekeleza mpango wa Mungu.
Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho wake. Hata majaribu ya giza, nitamaliza kazi ya Mungu. Sitaacha katikati, sitakimbia.
Nitasimama mpaka
kusema imekwisha.
Msalabani Yesu alisema
imekwisha, kazi imekamilika.
Ah.
Hakuacha katikati, aliimaliza kabisa. Siku ya tatu alifufuka, akionyesha kuwa alishinda
dhambi, kifo na shetani.
Kila kitu kimeshindwa. Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho wake. Hata majaribu ya giza, nitamaliza kazi yangu. Sitaacha katikati, sitakimbia.
Nitasimama mpaka
kusema imekwisha. Yesu alipitia majaribu makubwa kuliko yeyote aliyewahi kuishi. Alipigwa, kuteswa, kuaibisha, lakini hakuacha kusema ukweli. Alikuwa na nafasi ya kuacha, aliweza kushuka msalabani, lakini alichagua kumaliza kazi aliyotumwa kufanya. Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho wake. Hata majaribu ya giza, nitamaliza kazi yangu. Sitaacha katikati, sitakimbia.
Oh, nitasimama mpaka
kusema imekwisha.
Msalabani Yesu alisema
imekwisha, kazi imekamilika. Hakuacha katikati, alimaliza kabisa. Siku ya tatu alifufuka, akionyesha kuwa alishinda
dhambi, kifo na shetani.
Kila kitu kimeshindwa. Kama Yesu, kama Mwokozi wetu, nitasimama mpaka mwisho wake. Hata majaribu ya giza, nitamaliza kazi ya Mungu. Sitaacha katikati, sitakimbia.
Oh, nitasimama mpaka
kusema imekwisha. Imekwisha. Yesu alisema
imekamilika,
kazi imekamilika. Nami nitasema sema siku moja nimefanya kazi yangu.
imekwisha, Tutapitia majaribu kama Ayubu, Danieli, vijana watatu,
Paulo, Petro
na wengine wote, lakini tutasimama.
Haleluya, kama Yesu. Haleluya, mpaka mwisho.
Haleluya, tutamaliza
kazi ya Mungu. Tunaimba kuhusu washahidi waloshikilia mpaka mwisho. Ayubu katika majaribu, Danieli katika tundu la simba, vijana watatu motoni, Paulo na Sila gerezani, Petro aliyegeuka na Yesu aliyemaliza kazi. Kama Ayubu tutasimama, kama Danieli tutaomba, kama vijana watatu hatutasujudu, kama Paulo na Sila tutaimba, kama Petro tutageuka, kama Yesu tutamaliza. Milele na milele tutashikilia.